Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
باعث الرسل صلواته وسلامه علينا وعلى جميع النبيين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب العالمين. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله إمام المتقين وقائد الغر المحجلين شفيع المذنبين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Nausieni na kujihusia binafsi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu, kubadilika, kukaa katika mstari wa sawa ni jambo bora, faraja na ufumbuzi wa maisha ya mwanadamu kuanzia katika dunia yake na hata baada ya kuondoka kwake katika dunia. Suluhu yake, faraja yake ni ucha Mungu. Katika ucha Mungu, kwa kuwa ndiyo suluhu ya maisha ya mwanadamu, katika ucha Mungu ni khutba yetu ya leo. Usipokithamini na kukitunza chako, utatolea macho vya wenzako. Usipotunza na kukithamini chako, utatolea macho vya wenzako. Nyumba yako, chumba chako, kipende hata kama ulikuwa ndani una mkeka, huna kitanda na godoro. Kipende, kitunze, onesha usafi na umaridadi. Huna fanicha za kutosha, lakini kwa kitendo cha kukitunza chumba chako, wageni watakao kuja kwako wataonesha kukuthamini na kukuweka katika kundi la watu waliotimamu. Hata watoto wako, hata mke wako, watunze wanao, hata kama kipato chako ni duni. Wajali wanao, hata kama hali yako ni duni. Mthamini mkeo, hata ukisema mbele za watu kwamba huyu ni mke wangu, iwe kwako si kinyaa kusema mbele za watu huko kwamba huyu ni mke wangu. Mtunze, mthamini, mjali mkeo, watoto wako. Usipotunza chako, utatolea macho vya wenzako. Katika maisha tunayoishi ya mikato ya kiserikali, mitaa, kata, wilaya, mikoa na taifa kwa ujumla, yapendeni maeneo yenu, tunzeni mazingira ya maeneo yenu. Msingojee eti muhimizwe na serikali. Sayyiduna Uthmanu ibn Affan mara moja katika hutuba zake aliwaambia waumini, wa innakum lamas'uluna hatta anil biqa'i wal bahaim, hakika ninyi siku ya Kiyama mtajaulizwa mpaka kuhusu utunzaji wa mazingira na mifugo yenu. Haya pia mtajaulizwa siku ya Kiyama, vipi mulitunza mazingira? Eti iwe ni jukumu la kutuambia serikali? Sisi ni wanadamu, Lakini ongezea, sisi ni Waislamu, kutunza mazingira ni jukumu letu. Mifugo yetu ni jukumu letu. Usipotunza na kuthamini chako, utatolea macho vya wenzako. Nchi ni nyingi duniani, lakini katika nchi hizo Tanzania imo, na Mungu ameamua kwa hiari yake kuwa sisi tuwe ni Watanzania, ndiyo yetu. Ikiwa mnajitambua kwamba Tanzania ni yenu, munaitunza, munaithamini. Waje watu kutoka mataifa mengine nje ya Tanzania, sawa ni Afrika, Ulaya, Asia, wakija waone watu hawa wanatunza na kuithamini nchi yao na wanaijali. Ulinzi wenu, utu wenu, udugu wenu, amani yenu. Tunza chako, umia na maharibiko ya kwako. Unaumia na azimio yako, inakugusa azimio yako, inakugusa Temeke yako, inakugusa Dar es Salaam yako, inakugusa Tanzania yako. Na wewe Mdengereko, Rufiji yako inakuumiza, Mzaramo, Msanga yako na Mkamba yako inakuumiza, wewe Msukuma, Mwanza yako inakugusa, Mnyamwezi, Tabora yako inakuumiza. Tunza chako, thamini chako, ili usije ukatolea macho vya wenzako. Usione kuwa si jukumu lako. Usifanye kichwa chako kuwa kama CD ya kurekodi. Kila unacholetewa unachukua, unaweka kichwani, na wewe unakurupuka. Nini hatima ya hicho unacholetewa? Ikitokea leo ama kesho, mimi na wewe tumekufa kabla ya uchaguzi, alafu tukatengeneza misingi ya kuharibika utulivu na amani katika nchi yetu, tumewaachia Tanzania gani watoto wetu, wapwa zetu, wajukuu zetu? Umehamasishwa nawe ukaripuka, ukaamini kuwa hii ni dini. Unaposoma sheria kuna 5 goals. Ukisoma sheria kuna malengo ya Uislamu makuu matano. Ukisoma sheria, narudia, kuna malengo makuu ya sheria matano. Chukua mawili ili tuendelee na hutuba yetu. Hifdhu nafsi min daruriyati lislam, moja. Mbili, hifdhu lmali min daruriyati lislami. Katika matano hayo mawili yaweke kwenye hutuba yetu ya leo. Sio ubabaifu na kufatisha mihemko ya watu. Kumtunza mwanadamu, kumlinda mwanadamu ni katika vitu vilivyokuwa lazima katika Uislamu. Hili ni lengo katika malengo. Lengo la kwanza kabisa ni hifdhu dini, lazima dini itunzwe, ndio lengo la kwanza. Lakini lengo la pili, mwanadamu alindwe na atunzwe katika Uislamu. Wewe kama Mtanzania ukiongezea Muislamu, huna mashaka na Utanzania wako. Nini mchango wako kuhakikisha mwanadamu wa Tanzania kwanza, kisha wa nje ya Tanzania anakuwa katika amani na utulivu na raha? Mwanadamu alindwe, usije ukaona ni kitu cha kawaida. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifika akasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Wasomaji wanajua ni ali ya kamali, Muislamu wa kweli kweli, Muislamu aliyekamilika, Anayejua dini yake na kumpenda Mungu wake na kumpenda kiongozi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yupi? Ni yule ambaye Waislamu wenziwe wapo katika amani, kero, manyanyaso, mateso ya mkono wake, hata ulimi wake. Asidhurike mtu kwa makusudi yako, kwa ulimi wako. You are really Muslim. Wakati umepanda katika mimbar unahamasisha machafuko, alafu unajiita kiongozi wa dini. Angalia nini kinakwenda kuwakuta wale. Mathalan, wewe unajiweza, wale unaowahamasisha hawajiwezi, hawana mjomba, hawana shangazi, hawana kaka serikalini, yamewakuta, nani anakwenda kuwasaidia? Wewe unajiweza, una mapesa yako, una nafasi yako, lakini unawachongea wengine na kuwatia katika matatizo, wanakwenda kukutana na misukosuko. Nani anawasaidia? Kuwa Muislamu mwenye huruma na watu. Hawa nao ni wanadamu. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanakuwa katika amani. Ukichukulia neno lenyewe Uislamu lenyewe ni peace, ni full amani, ndio Uislamu, al-Islam. Achana na swala za sunna, achana na sala za sunna. Swala za fardhi, Waislamu wanaiomba amani kwa siku mara 17. Kwa hiyo mnaomba kwenye sala, lakini baadaye mnaivuruga kile mlichokiomba. Inakuwa kama wale ndugu waliondokewa na ndugu yao wanaposwalia maiti. Wa wenyewe waliondokewa wanakaa pembeni, wanaoomba dua ni watu wengine, sio wafiwa. Alafu wanasema Allahumma la taharimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. E Mwenyezi Mungu, usitunyime malipo ya msiba uliotufika baada ya kuondoka ndugu yetu. Wala taftinna ba'dahu, na usituvuruge na kututia katika magomvi baada ya kuondoka ndugu yetu, tuendelee kuwa katika amani. Wanaomba dua sio waliofiwa, waliofiwa wamekaa pembeni, baada ya muda gomvi linaanza. Kwa sababu gani? Wao sio waliomba dua ile. Sasa na sisi tunakuwa katika swala, tunakwenda kuomba amani. Katika tahiyatu mnasemaje? Assalamu alaina wa ala. Hapa mwanzo haikuhusika wacha Mungu, ni alaina tu, muda wa kuwa Muislamu. Assalamu alaina ay maashira almuslimin, amani itufike sote Waislamu, lakini sigote kwetu tu, wa ala ibadillahi as-salihin fi shatta nawahi al-ardh, lakini amani iwafikie waja wa Mungu wema popote walipo duniani, wawe katika amani. Lakini kwanza tulianza kujiombea amani wenyewe, tunaomba amani kwenye sala, alafu baadaye tunakuwa sisi eti tuwe ndiyo chanzo cha kuvurugika amani. Utekaji, suala la utekaji, mtu wa kwanza kulipiga vita anatakiwa awe ni Muislamu, kwa sababu utekaji ni katika jumla ya kuvuruga amani, lakini utekaji ni katika vitu ambavyo Uislamu unapiga vita. Tumesema lengo la pili katika malengo ya sheria ni hifdhu nafs, kuhakikisha mwanadamu analindwa na kutunzwa. Kwa nini atekwe mwanadamu? Kwa nini mtu atekwe? Na kwa nini Waislamu wasilipige vita? Tatizo liko wapi? Nani anayeteka? Utekaji ni jambo baya, lipigwe vita. Lakini swali liko hapa, mtekaji ni nani? Ndiyo suluhu ya maisha yetu. Qur'ani ilisema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yeyote atakayemcha Mungu basi Mungu humfanyia wepesi wepesi mtu huyo kwenye mambo yake. Mmoja katika viongozi wa dini alisikikwa kusema kavamiwa. Cheo sikijui nisije nikakosea, nasema tu Mchungaji Kitima, katibu mkuu wa kanisa Katoliki. Kama viongozi wa dini ni lazima tushtuishe nalo na tuumizwe nalo, hata kama sio Muislamu, lakini yule ni kiongozi mwenzetu wa dini, kavamiwa. Ukilifurahia kesho linaweza likakutokea. Tulimsikia Kitima akisema alivamiwa, lakini sasa nani waliyemvamia? Nani waliyemvamia? Ndio kwenye swali hapa. Tusimbebeshe fulani ama fulani, ni lazima atafutwe aliyefanya hili ni nani. Ninaamini wao wenyewe Katoliki wanaweza kuisaidia serikali kumjua ni nani. Ninaamini hilo. Pale Kurasini ofisini kwao kuna kamera, nami najua. Hebu basi warahisishe kazi, hizo kamera waikabidhi serikali, atajulikana nani aliyeingia. Itakuwa ni vichekesho tuambiwe kuna mtu kaingia Ikulu kafanya ya kufanya na kaondoka hajulikani. Ikulu haina kamera, na kwa nini hakuonekana? Itakuwa kuna wahusika ndani. Kama kamera zilizimwa, maana yake wahusika wamo ndani. Kanisa Katoliki waisaidie serikali kama viongozi wa dini. Kwanza tunalilaani lile, si jambo jema. Ni akina nani walilifanya lile? A. Lakini B, kwa sababu ni jambo linaloumiza Watanzania, tungewaomba Katoliki wasaidie serikali kupatikana hao watu. Kwa nini wakae kimya? Wameridhishwa na hilo? Hawaumizwi na hilo? Sijui. Lakini si kama serikali itakuwa walikabidhiwa hizo kamera, itoe majibu ili ipunguze manunguniko kwa wananchi kwamba Katoliki walitoa kamera ili zichunguzwe nani kafanya, lakini wahusika wamekaa kimya. Mimi nadhani itakuwa ni suluhu bora. Kila pale panapowezekana, basi uwezekano huo ufunguliwe. Jambo la utekaji si jambo zuri. Hata wewe ukitekwa utaumia, lakini ukihusishwa na utekaji utaumia. Ndugu zako wataumia. Sawa, wewe ndiye uliyetekwa ama ulihusishwa na utekaji. Kwa hiyo haipaswi kama Waislamu eti kufurahia na kuchekacheka na jambo hili, lakini hatupaswi kumnyoshea kidole mtu ikiwa hujui. Uislamu wenyewe unakataza. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi waumini, Mungu anawaita Waislamu wakae katika real life, maisha sahihi, maisha bora, tuondoe mivutano. Akikujieni mshakunaku mmoja hivi anakuleteeni taarifa nzito za kushtua, zipokeeni, lakini baada ya kuzipokea fatabayanu, mara moja zoezi la uchunguzi lianze. Tulicholetewa kweli si kweli? Fatabayanu imetumika fa, wasomaji wa lugha wanajua fa, mara moja baada ya kuletewa taarifa, kinachofuata ni zoezi la uchunguzi. Namshukuru Mheshimiwa Rais, nilisikia siku moja katika hili anasema serikali inafanyia uchunguzi hilo, alisema, na tunaomba iwe ndiyo hivyo mara zote. Nini lengo la Mungu kusema hivi? Antusibu qauman bijahala, msije mukawaingia mukawavaa mukawashughulikia watu fulani kwa taarifa ambayo hamuna uhakika nayo, hamuijui vizuri, mkaenda kuwatesa watu, kumbe sio. Fatusbihu ala ma faaltum nadimina, hatimaye mukawa Kwa hili mlilolifanya la kutokulijua uhakika wake, ni wenye kujuta. Mtajuta, mmewatia watu matatizoni hali ya kuwa hawahusiki. Mungu anawaongea na Waislamu katika aya hii, lakini hivyo hivyo tunaamini na serikali isimame hivyo. Sisi kama Waislamu pia tunapiga vita utekaji, na tunawaomba kila yule ambaye ana ishara anajua apeleke taarifa sehemu husika, sio kupiga makelele na kuwalaani watu mitaani. Apeleke taarifa sehemu husika ili serikali ilishughulikie, tupate kusema mbona tuliwaletea vielelezo hamkushughulikia. Mtu mmoja alisema katika maajabu ya Watanzania, mtu mmoja alisema, na nukulu, tulikuwa katika shughuli moja hapa Mbuyuni. Askari huyu alisema, mimi nanukulu maneno mazuri sana, katika maajabu ya Watanzania, kamtaa haka nyumba zimezunguka, nyumba moja iibiwe, wakiulizwa majirani wote watasema hawajui, hawakuona, hawakusikia, wameshtuka asubuhi washaibiwa. Lakini usiku kama huo pitisha mke wa mtu kutoka nyumba kwenda nyumba, asubuhi mtaa mzima wanajua. La kuibiwa pengine na kuvunjwa nyumba hawakusikia, lakini umepita kwa kunyata na mke wa mtu, watu wote wanajua. Hili la kimya kimya mlijuaje? Lile la wizi mlishindwaje kujua? Unatakiwa usafirishe akili. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an awwali man istahaqqa min ba'di al-khilafati bit-tahqiq, khususan minhum dhil asli al-ariq, amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جميع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار، واغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا واختم لنا بالصالحات أعمالنا ومن علينا يا رب العالمين إنك على كل شيء قدير. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. Wewe vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.